Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tumepata nafasi ya kuzungumza na Dulla Makabila. Tuko naye hapa, tuzungumza naye. Dulla, mambo vipi?
Kwanza sio mmepata nafasi mnaipataga basi tu mnajishauaga kuna muda.
Unaringa sana siku hizi.
Waandishi na amna, siwezi kuvimba.
Unavimba.
Ni familia yangu, siwezi kuwavimbia kabisa, siwezi
Kwa maana sisi ni miongoni mwa familia yako.
kabisa. Hiyo inakuwa ninaeleweka kabisa. Yeah.
Nikikumbuka ile picha ambayo umeposti watu ukawauliza watu hichi ni kifua au ni nini? Watu wakawa wanasema usisubutu kufanya kitu kama hicho. Uliamua nini kuonyesha mwili wako?
Unajua ile siku nilikuwa nina show. Halafu nikawa nawaza sasa navaaje at least niwe tofauti na watu wengine. Ilikuwa inaniumiza sana kichwa.
Okay.
Alafu naendelea kuumiza kichwa, nikakumbuka nina kijana wangu Chino mwana man, mzee wa mirangi rangi. Kamba Chino, dukani kwako vipi pale? Kaniambia mwanangu wewe ingia utakudesign. Sasa naona kila akinivalisha nguo ya juu sipewi. Oa vipi t-shirt au shati? Ananiambia hapo uli chochote hapo basi koti hapana, singlet hapana, hivyo hivyo. Nikijangalia kwenye kioo na t-shirt. Nikamwambia design, hebu njoo kwanza. Hii imekaaje? Anambia mwanangu hapo ndo fresh na hapo kawi Alifa. Wakaanza kumtaja sana wasanii wa Kimarekani sasa. Ambao wamefanikiwa zaidi yangu. Wametaja kama wanne watano.
Wanakujaza.
Bwana nikala pamango, nikala pensi, kiatu kile. Nikaingia jukwaani. Kweli niliua na watu wengi walipenda nilivyovaa. Kwa hiyo next show mwendo ule ule. Naweza hata viatu nisiwe navyo. Ndio utaratibu wangu sasa.
Ndio utaratibu wako.
Yeah.
Lakini kifua kiendani ndugu yangu. Watu hawajakipenda.
Akifua kifua tutapiga chuma. Kwani chuma bwana? Kwani gym shilingi ngapi? Nitamcheki ndugu yangu Danzel pale. Bwana Danzel tunafanyaje? Nitaanza gym. Kiukweli hata Kiba akanifuata DM kaniambia kaka anza gym. Sijataka kumuuliza kwa nini, angeniambia unatisha, angeniambia lolote ambalo lingeniumba. Nikamwambia tu poa. Nikamuonesha dole poa.
Ile tattoo imegeuka nini sasa hivi? Ile tattoo ya picha ya sura ya yule wifi yetu wa kwanza.
Achana hizo story. Achana baba.
Sasa hizo story. Kwa nini umeamua kwenda kuichafua sasa pale? Ulituambia kwamba hauwezi kuifuta kwa sababu inakuwekea kumbukumbu, lakini umeitoa kabisa.
Tutazungumzia kuna vitu vingine kabisa vimetokea, lakini haina maana kwamba hatuko sawa, no, tuko sawa, lakini kuna vitu tu vilitokea ikawa vile.
Ukasababisha ufute tattoo. Na ulituambia kwamba baada ya kutoka Zai anarudi yeye kwa sababu yeye ndio Mazamjengo.
Yeah. Nakwambiaje, kuna vitu vingi vilitokea hapa katikati hapa, tutaeleweshana kwa sasa hivi sipo tayari.
Sawa, tunamwona Mkubwa Fella hapa mkononi. Hii ni mpya eh? Tuiona.
Hii bado ya zamani ile ile, ni Mkubwa Fella huyo. Dingi sikachonga vinyago mwenyewe, nakwambia kachonga vinyago na sisi ndio vinyago wake.
Okay.
Kwa hiyo lazima tuendelee kumappreciate.
Sawa sawa.
Sawa. Dulla, umeanzisha vita na watu ambao wanaudidimiza mziki wa Singeli. Nadhani alianzisha Meja, ukafuata wewe. Umekiona nini? Nini ambacho umekiona kwenye mziki wa Singeli? Watu ambao wanasupport, watu wenye pesa, wale mabosi ambao wanategemewa ndio ambao wanawakandamiza au imekaaje?
Sijasema kwamba wanakandamiza, lakini kuna namna nimeona kuna vitu havipo sawa, na kwa kutumia nafasi yangu nikaona nizungumze. Huenda ikawa nimetumia njia mbaya kufikisha ujumbe, lakini ni kweli kuna vitu havipo sawa. Kwa hiyo muhusika anajua kwamba watu wengi wanamtazama, ana ndoto za vijana wengi. Kwa hiyo isiwe vijana wengi ambao walitegemea wafute machozi afu akawaliza. Ilibidi tu yeye aite watu aulize tatizo nini, sawa, ili kila kitu kiwe proper. Lakini sio kusema tukae tena hapa tuanze kusema Dulla labda jeuri, Dulla akasema hivi, Dulla akagombana. No, mimi naheshimu nafasi ya kila mtu, naheshimu kila mtu namna ambavyo amenisaidia, naheshimu kila mtu namna ambavyo anaisupport Singeli na kuipa power. Kwa hiyo kuna vitu havikuwa sawa, na kama havijakaa sawa nitaendelea kuongea mpaka vikae sawa, kwa sababu ndio utaratibu wangu. Yeah.
Kuna mashabiki walisema kwamba ulikosea sana kumtaja Majizo moja kwa moja kama ni muhusika wa, ni muhangwa sana wa hili tukio. Unadhani ilikuwa sawa kumtaja Majizo kumuhusisha kwenye hii vita ya Singeli?
Unajua ukimtaja huyo mtu ni kama umeitaja Singeli. Huyo ndo muasisi kabisa, sawa, na ndo mtu ambaye ameitoa Singeli mtaani, ameisafisha, ameileta kwenye media, mpaka leo tunaimba mbele ya Mheshimiwa Rais, tunaimba mbele ya viongozi wengine.
Sawa, tunaingia kwenye corporate show kama mimi, kama zamani ilikuwa mimi sitakiwi kuwepo sehemu kama hii. Msanii wa Singeli nije hapa, sio kweli. Tunakutana kwenye vigodoro huko. Kwa hiyo amefanya mambo mengi. Kwa kifupi anastahili maua yake. Sawa, yeah.
Okay, sawa. Una lipi la kumshauri rafiki yako Barnaba Classic kwa ile ambayo limemkuta kwa mke wake Raya?
Barnaba bwana, kakaangu nampenda sana. Kakaangu nampenda, ila kakaangu najua kaoa ndio, lakini Barnaba huu ni kama kwenye damu hivi yani. Barnaba kiwembe bana. La mimi utanisamehe.
Huu ni uko damuni.
Barnaba kiwembe sana eh?
Barnaba hatari. Yaani Barnaba mimi mwenyewe nimeshangaa kwanza Raya kawezaje mpaka yule bwana kaenda kumuoa. Sijajua Raya anatumia tunguli au kitabu, lakini Barnaba ni hatari. Yaani Barnaba ni hatari sana. Hafai kabisa kwenye matumizi ya binadamu. Yaani sio mtu wa kawaida. Kwa hata kile alichokifanya kile, kwa mimi ninayemjua pale naona kawaida. Yaani mbona hapana hajafanya kitu kibaya kakaangu.
Wewe mbona kufanya kitu kizuri tu pale.
Barnaba akishiba hata juu ya mti. Sio mtu wa kawaida yule.
Nimeongea, tumepiga story na mama mkwe, mama Raya sasa, mama Kimbo mwenyewe ameonyeshwa kuchukizwa sana na hili tukio ambalo amelifanya Barnaba.
Mama Kimbo. Mama asifanye hivyo sasa mama. Tutakuja tumuolee mke wa pili ndio achanganyikiwe kabisa. Nilimwambia asifanye hivyo. Babu yule bwana kashakuwa Muhammad sasa. Atakuja dondosho ya pili pale. La dondoke kutoka gorofani kwenye ofisi yake kile. Asifanye hivyo mama.
Na amesema amechukizwa kwanza na lile kushika chupi, labda nguo ya ndani afu umeoa na nini. Kisanii imekaaje hii?
Sasa kwa mimi nikueleweshe kisanii ilivyo ni kwamba mama hajakosea kusema hivyo, lakini maisha yalivyo, kuna maisha ya Dulla Makabila afu kuna maisha ya Abdalla Ahmedi. Abdalla Ahmedi akikuoa jili na Abdalla Ahmedi. Sawa, Dulla Makabila na maisha yake ambayo anamfanya endelee kusurvive. Sawa, kuna spotlight inabidi ziendelee kwenye mitandao. Si unaelewa? Ndio maana leo hii hapa mtu kama Alakeli ukimwambia bwana Alakeli tunakutoa hapo ndugu yangu jela, alafu fanya muziki, hawezi, sababu system ya kule ukionekana tu labda una umechafuka, labda umemwabuse mtu au video yako imevuja whatever, yani tayari jamii inakukataa mazima. Ila huko baba yangu connection yako ikivuja labda saa 5 Jumanne, wewe mpaka Alhamisi ushakuwa ambassador. Sasa leo kaka, sisi tunaona ushakuwa ambassador, ushakuwa star, unapata special appearance. Sasa unaelewa eh? Kwa hiyo ni tofauti kidogo. Sasa game yetu ya Tanzania haitaki kusema kwamba mimi naimba tu, sitaki matatizo na mtu. Tanzania inapenda eka eka. Yaani ndio bongo. Bongo inapenda eka eka, ndio maana. Ndio maana. Ndio maana Wema Sepetu ana followers milioni 10, Jet Li ana followers milioni 3. Naomba niende.
Ndio maana. Ndio maana. Ndio maana.
Nasema game yetu napenda eka eka za mitandaoni. Ndio maana Wema Sepetu ana followers milioni 10, Madam Wema, ila Jet Li ana followers milioni 3.
Milioni 3.
Yeah.
Sio mchezo hiyo ndugu yangu.
Sawa bwana. Hapo mimi nimeelewa.